Kuiacha njia. Maana yako ukisogea mbali na njia, Yesu akipita hautaweza kumsikia. Kwa hiyo natamani asubuhi ya leo iweke imani yako kwenye njia ambaye ni Yesu Kristo, na Yesu asubuhi ya leo atakwenda kutendea jambo kubwa. Yesu atatenda. Ukikaa kwenye njia ya Yesu, ni lazima Yesu atapita mahali hapo. Yamkini unaweza kusubiri kwa muda mrefu, yamkini unaweza kusubiri kwa muda kadhaa, lakini ukiendelea kubaki kwenye njia, ukiendelea kung'ang'ania kwenye njia ambayo ni njia ya Yesu, lazima Yesu atapita mahali hapo. Piga makofi na vigelegele mbele za Yesu. Lakini jambo jingine ambayo ninaiona mahali hapo, hata ukisoma habari za Zakayo yule mfupi alipotamani kumwona Yesu naye asiweze, Biblia inasema akatangulia akapanda juu ya mkuyu, lakini Zakayo hakupanda juu ya mkuyu wowote. Aliangalia kwenye mkuyu ambao ni njia ya uwezekano wa Yesu kupita mahali hapo. Halafu Zakayo alipopanda mahali hapo akatulia mahali pale, akasema lazima tu huyu Yesu atapita mahali hapa, lazima tu huyu Yesu atapita mahali hapa. Nami natamani asubuhi ya leo mtu mmoja akae kwenye njia ya Yesu akisema, mimi nitamngoja Yesu kwenye njia hii, hata kama ni miaka mingapi, hata kama ni miezi mingapi, lakini mimi sitatoka kwenye njia hii ya Yesu, kwa sababu ni njia ya Yesu. Ni lazima Yesu atanikuta mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Biblia inaeleza jambo jingine, mtu huyu alikuwa ni mwombaji kipofu, alikuwa ni mwombaji kipofu, na mimi nikatafsiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba si upofu tu labda wa kimwili. Mimi nikaondoka kwenye upofu wake wa kimwili nikaenda kwenye upofu wa kiroho. Yamkini uko mahali hapa ni kama Bartimayo huyu kipofu, unaomba kwa muda mrefu lakini hujaweza kuona. Umeomba mambo mengi lakini hujaweza kuona. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, japokuwa mtu huyu Bartimayo alikuwa ni kipofu, lakini hakuweza kuangalia hali yake. Alimtumaini Yesu na kumwamini ya kwamba japokuwa ni kipofu, lakini Yesu aweza kunifanya kuona. Haleluya! Basi hata kama umeomba kwa muda mrefu hujaweza kuona jambo, macho yako yamekuwa kama kipofu, nipo hapa asubuhi ya leo kukwambia ya kwamba usiogope. Siku ya leo Yesu atakwenda kugusa macho yako. Siku ya leo Yesu atakwenda kugusa macho ya rohoni kwako, nao utaweza kuyaona mambo makuu ya Mungu, nao utakwenda kuona uweza wa Mungu, utakwenda kuona jambo ambalo umeliomba kwa muda mrefu. Yamkini unalia unasema ya kwamba nimeomba kwa muda mrefu lakini sijaweza kuona. Usiangalie hali ulionayo. Yesu huwa ambaye ninahubiri habari zake asubuhi ya leo, yanamwambia Yohana ya kwamba nenda ukamwambie Yohana ya kwamba vipofu wanaona, ya kwamba viwete wanatembea, ya kwamba masikini wanahubiriwa habari njema. Nami namtangaza Yesu ya kwamba kwa jina la Yesu macho yako yatakwenda kuona, kwa jina la Yesu utakwenda kuona asubuhi ya leo. Haleluya! Usijali jinsi ulivyo. Yesu anamwambia Yohana, anamwambia wanafunzi wake, kamwambieni Yohana, vipofu wanaona na viziwi wanasikia. Na anasema katika Luka ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta aweze kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na vipofu wapate kuona tena. Kwa yamkini umekuwa mwombaji kwa muda mrefu kama Bartimayo. Sizungumzii kwa habari ya upofu wa macho ya kimwili, yamkini upofu wa kiroho. Umeomba muda mrefu hujaweza kuona.
Ambayo ilikuwa ya Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu, na yamkini asubuhi ya leo yuko mwombaji mmoja ambaye amekuwa kama kipofu, lakini habari njema ni kwamba Yesu anasema vipofu wanaona.